Yo, inakuwaje? Once again Chris Favors tunakutana tena hapa, anapiga story na Gifted Son, mtoto wa Dodoma huyu.
Yeah.
Kama ufahamu, ana tuzo ya rapper bora kutoka nyanda za kati Dodoma, Dom City.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Belida.
Uko fresh?
Tupo sawa sana.
Mara ya kwanza tunakutana mbali, tunaonana tu mitandaoni.
Yeah, kabisa.
Yeah. Ni aje lakini mambo yanaendaje mzee wangu?
Eh, bana, God is great kiukweli. So far so good, tuko sawa.
Yeah. Mimi nafurahi kuona kwa sababu nimekuwa pengine naona kazi zako na vitu ambavyo unavifanya na nini, lakini leo tunapata time ya kuzungumza at least kidogo kwa kile ambacho unakifanya, na naweza kusema kwamba Gifted ni miongoni mwa rappers ambao tumebarikiwa kuwa nao wachache sana wenye hizo talent kubwa, au vipi?
Yeah.
Na unaona impact ya kile ambacho anakifanya, and of course mimi kwako Gifted waga nasema ni swala pengine tu la muda.
Kabisa kabisa.
Yeah. Wewe unajionaje sasa hivi?
Kwanza mimi kabisa nikisema najionaje, naona kama nipo katika part ya growth. So unasemaga huwezi ukapanda mbegu ndani ya usiku mmoja ukategemea asubuhi ukute imeshakuwa.
Yeah.
Nipo katika part ya growth, ni kama mbegu ambayo ilikuwa kwa sehemu inamwagiliwa, inakuwa kidogo kidogo, inastawi, then inaanza kuleta matunda. Kwa hiyo mimi ukiniuliza najionaje, nitakwambia nipo katika ukuaji sasa hivi.
Yeah.
So the time will come, matunda yangu yataonekana.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari mtaa, kwa maana unakotokea ushakupa hiyo crown, umepewa hiyo tuzo mwaka jana.
Yeah, kabisa. Mwaka jana ya shau sana kwanza kwenye Mbago, ni mikoa michache sana ambayo ina tuzo zao.
Yeah.
Iringa nafikiri wanazo, mikoa mingine sijui, lakini Dodoma tu, Mbeya nafikiri wanayo, lakini Dodoma pia tumebahatika kuona iko kitu.
Yeah.
So nikawa award, nikapata hiyo award mwaka jana na for the first time mimi ile award nikaidedicate kwa mama yangu. You know, nimekuwa naye mimi, yeye ni mtu ambaye akafanya mimi niujue mziki, alikuwa ananunua album za wasanii.
Yeah.
So nimekuwa katika mazingira nilikuwa nasikiza kazi sana nyingi sana za ndani. Kwa hiyo nikaidedicate ile tuzo kwa ajili ya mama, na hata ukienda kwake utakutana naye ameweka pale sebuleni kwake. So mimi nikienda nikimtazama, nikiwa napiga na story, nikitazama nasema okay, sijaweza kukujengea nyumba, sijafanya kitu fulani, lakini at least I did that, nimekuletea hiyo tuzo na inampa faraja kila atakapokuwa anaiangalia.
Yeah. Mamako ni mtu wa namna gani? Kwa sababu unanishtua kidogo unavyosema anapenda rap na nini nini. Ni mtu wa namna gani?
Mama ni anapenda mziki. Alikuwa anapenda sana taarabu, anapenda taarabu, na hizo albamu zao alizokuwa ananunua, alikuwa ananunua, nakumbuka albamu aliyonunua, alinunua Binadamu Kazi ya Juma Nature. Alikuwa anaipenda sana. Kwa hiyo kuna album zingine alinunua za dance pia za Mtu Pesa, Twanga Pepeta, unajua zile, nakuwa nasikiliza zile vile vitu na nakuwa katika mziki, taarabu, dance, sijui kwa kina Monica Seka, kwa kina nani nani Kongo, nimekuwa katika hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo I grew up na hayo mazingira ya kujua mziki. Yeye ndo amenikutanisha navyo hivyo vitu karibu.
Yeah.
Yeah.
Na yuko supportive sana kwa kile ambacho nakifanya.
Yeah, for sure, for sure. 100 yuko supportive sana.
Okay. Sasa hivi maisha yote yamehamia Dar, kwa maana kwamba Dodoma tunaenda tu kusalimia, sio?
Yeah. Dodoma pia mimi ni Dodoma still nyumbani na Dar pia mimi kuni nyumbani, kwa sababu I have brothers, I have sisters, I have auntie zangu, mama zangu wakubwa na wadogo na huku pia. Kwa hiyo nikiwaga huku pia ni nyumbani, lakini kule ni basement tu kabisa.
Okay.
Yeah.
Bwana, leo Gifted Son amekuja hapa, lakini nitapenda tuzungumze zaidi kuhusu wimbo wake mpya ambao unaitwa Kabla Hujaja. Ameongea mengi sana humo ndani ambayo pengine kirahisi rahisi huwezi ukaona uzito wa kile ambacho amekifanya, lakini kwa sababu leo tuko naye hapa atatuelewesha nini ambacho amekifanya, lengo lake lilikuwa ni nini.
Yeah.
Ngoma inaitwa Kabla Hujaja, na nimekigundua kitu kimoja Gifted humo ndani. Kwa haraka haraka ukiniuliza message ya huu wimbo ni nini, ni kama unawakumbusha, kuna watu ambao unawakumbusha kuwa kuna vizazi vilikuwepo vilifanya hiki na hiki na hiki.
Kabisa.
Umetaja majina ya rappers wengi sana wa zamani ambao tunafahamu walifanya vizuri na wengine bado ni wazima, wana heshima zao mpaka leo.
Yeah.
Kwa nini unadhani pengine generation ya sasa hivi ya rap imesahau kizazi cha zamani?
Ujue we have to pay homage, na kama ambavyo mimi nimepay homage kwa legends, vitu ambavyo wamefanya. Mimi naweza nikasema hatuwapi treatment nzuri ya wakongwe. Yaani hiki kitu nakumbuka hata Master J ashawahi kukizungumza kitu fulani, alienda kwenye interviews.
Klaus ilikuwa.
Yeah, alienda Clouds. Na nakumbuka ile post mimi nikashare na yeye, nikashare Instagram, akaja akacomment akasema shukrani sana Gift kwa kuona vile vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi nimevizungumza katika Kabla Hujaja pia. So hatuwapi treatment nzuri sana wakongwe, kwa sababu wao ndio wamesababisha mpaka sisi mziki tukaukutia na tukauendeleza mpaka sasa hivi hapa tu.
Wengine wanakuja na vizazi vinaendelea kuja. So kizazi chetu sio kama kizazi chetu kilikuwa kinaweza sana kuliko vizazi vilivyopita. Sio kweli. Sio kama tuna wachanaji wakali sana kuliko wachanaji wa vizazi vilivyopita. Sio kweli. Sio kama tuna waimbaji wakali kuliko waimbaji wa vizazi vilivyopita. Sio kweli. Kwa hiyo wewe usijione ni mkali sana, usijione unachana sana wakati kulikuwa kuna watu walikuwa wanafanya hivyo vitu before you.
Yeah.
So usijione kama umefika. Kama ulivyosema, ni kukumbusha kulikuwa kuna fulani na fulani before wewe. Yeah.
Na umetaja majina ya rappers wengi sana humo ndani.
Kabisa, kabisa, kabisa. Albert ni moja ya rapper ambaye mimi katika ukuaji wangu, babu yangu mimi aliniletea album ya AKA mimi. Aliniletea album, akaniletea album nakumbuka na ya Professor J, Machozi Jasho na Damu.
Yeah.
So sijui aliona nini, lakini ni vitu ambavyo alivichukua, aliona kwamba napendelea sana mziki, akaniletea nikaa nasikiliza. Na ukiangalia album ya Albert, ile concept yake ya AKA mimi ni kubwa sana. Kwa hiyo nimekuwa katika kusikiliza vitu kwanza vya ndani, nikawa inspired na muziki kwanza ya ndani before sijaenda nje.
Okay.
Yeah.
Wow. Na mbali na kutaja majina ya watu wengine, unajua ilikuwa ni ngumu kusema ukawaonesha wote ama waweka wote wakaonekana kwenye video, lakini ulichokifanya hata kwenye video nimeangalia umejaribu kuvaa character za wasanii wengine ambao umewataja vile vile.
Yeah. For sure, for sure.
Idea yote hii imekujaje? Yaani nataka kuelewa ukaweza kuconnect kwa maana ya kile ambacho umekiimba kwenye audio na ukaweza kukifanya vile vile kwenye video.
Yeah, shout sana kwanza kwa Slim, ni moja ya mtu ambaye ali come up na hiyo the whole idea kwamba tufanye hivi, na kitu ambacho kilichonishangaza ni Nicholas ananipigia simu usiku, amekuja na idea, yani the director mbele direct the video, kanipigia simu usiku, tukawa tumegongana kimawazo.
Yeah.
Akaniambia, "Gifted, nimesikiza ile ngoma kali sana, nataka tufanye hiki na hiki na hiki." Sasa namsikiliza, nikaanza kurecall, nishakutana naye wapi hapa katikati, kukutana stories zangu kazipatia wapi, hatujawahi kumeet.
Yeah.
Kajueje?
Nicholas sasa huyo.
Ehe, Nicholas sasa kajueje story? Umeona bana, nikasema okay. Sawa bro, yani uko sahihi na mimi nataka nifanye video ya hivyo hivyo nataka uifanye. Kwa hiyo nikakutana naye, nikaanza kumuonyesha vitu ambavyo mimi nataka, nikamwonyesha scene ya Godzilla, na Godzilla kwa tuna shot mbili, kuna ile ya Salasala, ile King Zilla, na ile ilikuwa ya Thanks God ambayo sisi tumeifanya. Kwa hiyo tukasema tuifanye hii ya Thanks God ambayo mtu akiona ina remarkable. Unajua mtu anasema ya this is Zilla, na we went the same place ambayo Zilla alikuwa ameshutia.
Yeah.
Na nilivaa t-shirt ilikuwa imeandikwa I'm hip hop, the same Zilla alichokuwa amekivaa.
Yeah. Yaani kilichowahi kuonekana kimerudiwa tena kwa tafsiri nyingine.
Ehe, na exactly, na the same pia na kwa Albert nikafanya hivyo hivyo pia. Langa I tried kuonyesha, lakini nilikuwa tu mtaani nikaonyesha kile kitu ambacho likifanya kwenye Gangster. Kuna scene nyingine tulizikosa ambazo takiwa ziwepo kutokana tu na eneo tulikuwa hatukuweza kupata nafasi, lakini tutaka tufanye scene ya FA, umenielewa, scene ya AY, kwa sababu nimewataja.
Yeah.
So mi naweza nikana sina pesa kivile wa kuanzisha concert labda la Albert ama la Zilla, lakini kuonyesha tu thamani yao kwamba legacy yao walioiacha mimi naiheshimu, mimi naweza nikaionyesha katika career yangu kwa kufanya videos kama hivi, nionyeshe baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya. Umeona bana? So big time sana. Nilikuwa nasema kwamba sisi kama hii new generation, sawa, we have to learn from them and then tukishawapa hao heshima yao, tuwape na maua wakiwa bado wanaishi.
Yeah.
Kwa nini tuseme Afani alikuwa mkali, Afani alikuwa noma sana, album zake zilikuwa noma, wakati wanaishi hawa watu? Nilikuwa na utaratibu Instagram na mpost labda Professor J, na waita mashabiki zangu waje comment pale, waje wamtagi Professor J. Soggy Doggy hivyo hivyo. Bwana Soggy Doggy umefanya vina vile vibanda vya simu, moja kati ya storyteller wakali sana Soggy Doggy.
Yeah.
Umenielewa? Soggy Doggy pale akaja aka show appreciation, I love it. The same Jmo the same, AY, FA walishow wenyewe, though walienda Twitter, lakini walishow appreciation.
Na maana kwa Jmo vile vile.
Mimi nikafurahi, nikaona kumbe kuna recognition naipata through it. So it means a lot sana.
Ulichokifanya ni kitu kikubwa na kizuri kwa sababu mimi nimekuwa nakutana na hizo, kwa maana kwamba unakutana nao Wakongo, hata ukifanya nao interviews Unaona kuna namna fulani ambayo wao hawawezi kutoka kuja kulalamika huku mitandaoni kwamba hawaheshimiki ama hawapewi ile heshima na hawa young rappers na nini ama hii new generation, lakini unaweza ukayahisi ama ukayafeel ile maumivu ambayo wanayaona kutokana tu na kukosa kitu heshima kwa hawa vijana sasa hivi ama marapa ambao wamekuja sasa hivi.
Yeah. For sure.
Niambie nani ambaye amekutafuta direct sasa, yule like kucheck au Gifted umetisha mdogo wangu hapa na nini kutokana na hiki ambacho amekifanya?
Nakumbuka a day before sijamposti Jmo, nilikuwa niko Sinza, nilikuwa nipo kwake pale, nilikuwa niko na Mansuli, nilikuwa niko na Moni Slim, nilikuwa niko na Jabil Saleh. Nilikuwa nimezungukwa na watu wengi sana ambao nikitazama naona, ah, man, niko surrounded by gods, not the average, you know, unaelewa?
Yeah.
So I felt good na nilimwambia, nikamsikisha kibao, akasema amekipenda kikali, umeonyesha nafasi yetu sisi katika vitu ambavyo hatuvipati sana sana kwa mara kwa mara sasa hivi. Na akaja pia DMs pia baada ya kumposti akashow appreciation. So kwangu mimi nikaona yeah, nice.
Yeah. Ilikuwa na ugumu kiasi gani kuweza kuifanya idea hii, kwa sababu kama unavyosema kuna baadhi ya locations imebidi uende pale pale ambapo msanii husika alifanyia, kwa mfano ya Godzilla umeisema, pamoja na mengine na scenes zingine. Ilikuwa imekuchukua muda gani ama imekupa ugumu kiasi gani kuweza kukamilisha yote mpaka amekamilika?
Haikuwa imenichukua muda sana kwa sababu unajua nimeshakutana na director ambaye anajua mimi nakitaka kitu gani. Na yeye alikuwa anataka kile kile kitu ambacho nakitaka mimi. So tukua katika kudeliver, mimi nataka ni deliver hivi na yeye anataka vile vile ambavyo ninavyodeliver mimi. So mazingira ambayo tulikutana nayo ni mazingira kwamba locations tu peke yake. Kama tulikuwa tunataka tufanye scene ya FA ile ngoma alifanya na Marehemu Pancho. Inaitwaje bwana ile ngoma? Unanijua unanisikia? Usinipige makofi utachoka mikono itauma.
Yeah.
Ile ilikuwa imeshutia juu ya Tanganyika Packers pale juu. So we went there. Tulivyofika pale tukakutana utaratibu wa pale, uongozi wa pale sasa umekuwa tofauti. Yule jamaa kama ana own pale sasa hivi kwa ajili ya maombezi nini. Kwa hiyo ikawa ngumu sana. I wish ningevaa character ya FA kwa sababu nilikuwa na mavazi yale yale ambayo alikuwa amevaa FA.
Yeah.
Na swala sio tu kuonyesha sehemu nyingine, swala alikuwa nataka tuende pale pale kama tulivyofanya kwa Godzilla.
Okay.
So tukasema no way, kama imeshindikana basi tuachane nayo. Yeah.
Wow, sasa ni kitu poa sana. Na nimesikia kuna line moja unataja country, sasa sijui ni country hiyo msanii namjua mimi, alafu unasema kama ingewezekana kizazi chao kingefanyiwa abortion na nini.
Yeah.
Kwa nini?
Shout sana kwanza kwa Country. Moja ya rapper ambaye katika generation hii ndani ya miaka miwili mitatu ana consistency nzuri sana ya kazi yake. Nimemzungumzia Country as himself anajiita Father of New Generation. So mimi ni mmoja ya watoto wake katika hii generation.
Yeah.
Umenielewa? So namwambia baba, yani namwambia baba wa hii generation usizae tena watoto, bora ufanyie abortion.
Okay.
Umeelewa? Watoto wake means sisi hapa sasa. Kwa sababu mimi mwenyewe ni one of his son katika hii generation. Kwa hiyo nikamwambia hivyo, usizae watoto tena ufanyie abortion. That's it. And I love the way how he reacted to me, very positive. Nakumbuka last time we met, alikuwa anaimba verse yangu ya kabla hujaja verse ya kwanza.
Yeah.
And he was so excited kusubiria video. Oh man, the video when inatoka? Vipi? Toa chupa. So anavyokuja kureact vile, kwa sababu kuna I knew itatokea negative kwamba maybe aje kwangu, aje kuwa mad kwangu, vipi mbona hivi na hivi na hivi, lakini alivyokuja kwangu very positive na akaa na share na mimi vitu, mimi nilipenda na napenda mpaka kesho tunawasiliana.
Okay. Okay. Na unaposema kwamba asizae tena watoto wafanyiwe abortion, how? Yaani kwamba
Kwa sababu kizazi chetu
mnatosha.
hiki sio kinatosha. Kizazi chetu hiki sio kizazi ambacho kimebarikiwa sana kuliko kizazi cha vizazi vilivyopita.
Okay.
So generation yetu sio inajua sana kuliko generation ya kina Nikki Mbishi. Sio kweli.
Yeah.
Sio kweli generation yetu inajua sana kuliko generation ya kina Nura. Sio kweli. So hii generation yetu kuna vitu ambavyo vinaendelea endelea, mimi vingine naona come on, so sawa.
Yeah.
Yeah.
I wish nipate nafasi ya kukaribisha kila mtu nikae naye, bwana, kwani tusifanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini nafasi hiyo sina. Kwa hiyo mimi nitadeliver ambavyo navyoona navyohisi wanaweza wakanielewa, nitafanya hivyo hivyo.
Unafikiri kama kitu ambacho pengine ungetamani kibadilike kwenye industry, especially kwenye upande wa rap, kutoka kwenye hii new generation, kitu gani?
Cha kwanza kabisa ambacho mimi na always waga namwambiaga mtu au rapper akijaga akifuata kwenye approach, namwambiaga nikisikiza track namwambia mwanangu tutengeneze wimbo, a song. Hiki ni kitu ambacho kinakosekana sana katika hii new generation ya hao rappers ama mimi hii generation ambayo mimi nipo, kwa sababu unajua uwezo wa kutengeneza, uwezo wa kuchana, kila mtu anajua kuchana. Unajua mimi najua kuchana, lakini je, naweza nikatengeneza wimbo? I mention Zilla kwa sababu Zilla ni moja ya rapper ambaye alikuwa akiingia studio na kukutengenezea hit song. Akitoka na freestyle, hata freestyle zake anakutengenezea zinakuja zinafanya vizuri. Umeelewa sijui? Kwa hiyo I wish young rappers katika generation wao wana uwezo wa kutengeneza wimbo content wise. Kama mtu anayenifuatilia akiangalia previously katika project zangu ambazo nilizowahi kuzitoa, kuna atakutana break time, content wise safi. Kuna ngoma inaitwa Nightmare, even the video safi, the content hivi tunavyovizungumza, swala sio kuchana. Everybody know wewe unajua kuchana. Everybody knows wewe unajua kuchana.
Ila unachana nini? Tatizo ndo hapo.
Unachana nini?
Yeah.
Tengeneza wimbo, tulete, wapelekee watu wimbo. Bas, that's it bro.
Okay.
Yeah.
Wow. Na unajua kuna ile namna ambayo pengine unafanya. Wewe ni mkali sana Gifted. Nadhani huhitaji kuprove hilo.
Yeah, shukran, shukran.
Ushaonesha na kila mtu anafahamu hilo.
Yeah.
Kuna muda huwa unahisi kuna rappers ambao wanakuhofia.
Sidhani kwa sababu unajua kufia ni mtu kukufia ni hisia. So mimi naweza nikahisi huyu ananihofia kumbe au labda ananipenda. Sina uwezo wa kugundua kwa sababu ni hisia za mtu binafsi.
Okay.
Lakini sasa unakutana tu nakutana na attitude tu na mtu ananiambia hii na attitude inaniambia kuna vitu haviko sawa. Basi.
Wow. Bwana, kama hujaitazama ngoma mpya ya Gifted Son Kabla Hujaja, ni bonge moja ya ngoma. Humo ndani kuna vitu vingi sana vimeongelewa ambavyo kidogo vina kutaka ukae chini uvisikilize na utazame uweze kuelewa, au sio? Make sure unaenda kuitazama, nitaweka link ya ngoma yake hapo kwenye description, at least uweze kupata kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, kwa sababu unaweza kuwa tumeongea tu ila ukiona inakuwa ina make sense zaidi. Gifted, kuna kitu gani ambacho pengine ungetamani kushare leo na mafans wako ama mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia na kukusupport siku zote?
First thing first, nataka niseme kwanza shukrani sana kwa support yao ambao wameweza kunigeia mpaka sasa hivi. Na wahitaji sana kwa sababu bado kuna vingi bado sijavionyesha, na safari ndefu sana na wao. Kwa hiyo kwa love na support ambao wanaonipa mimi na appreciate sana. Na cha kusema zaidi nafikiri tuendelee kutengeneza career. Career tutengeneze career ambayo ina katika sanaa iwe ina make sense. Unajua kuchana, unajua kuimba, make a song, content, hivyo vitu vya kuzingatia sana. So to my fans, mwendelee kunisupport, the video is out Kabla Hujaja. Nahitaji sana support yao na energy yao sana. Tunategemeana. Yeah.
Na nini kinafuata sababu baada ya Kabla Hujaja? Kuna any project ambayo inakuja hivi karibuni tena?
Mimi nilikuwa nipo kimya sana before sija drop Kabla Hujaja. So nafikiri it's time ambapo inabidi nitengeneze sasa consistency ya kuendelea kufanya back to back.
Back to back. Yeah.
So natarajia mpaka mwezi wa 11 hivi, mwezi wa 12 tuachie tena kazi nyingine.
Okay.
Yeah.
Safi. Nadhani tutapata time nyingine ya kuzungumza zaidi, lakini leo acha tupe time kwanza Kabla Hujaja, watu waichukue hii content na wakaangalie, kwa sababu ulichokiongea kama nilivyosema ni kitu kikubwa sana. Mimi naitwa Chris Favors, Gifted Son of course. Hii interview itakuwa blessed because we have gifted rapper right here.
Yeah, man.
You already know.
Yeah.
Big time.